Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si kwa ajili ya wanyama na mimea. Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si kwa ajili ya wanyama na mimea. Kwa hiyo wewe mwanadamu, fanya kazi siku sita, ya saba ni Sabato ya Mungu Muumba wako. Kwa hiyo wewe mwanadamu, fanya kazi siku sita, ya saba ni Sabato ya Mungu Muumba wako.
Mbinguni je, itakuwaje?
Na tena itakuwa mwezi mpya. Sabato hata Sabato, wanadamu watakusanyika mbele za Mungu.
Mbinguni je, itakuwaje?
Na tena itakuwa mwezi mpya. Sabato hata Sabato, wanadamu watakusanyika mbele za Mungu.
Ni kauli ya nani hiyo?
Asema Bwana wa majeshi.
Ni kauli ya nani hiyo?
Asema Bwana wa majeshi.
Roho yake,
Roho yake haiwezi kushindana na mwanadamu, kwani yeye ni nyama.
roho yake Bwana.
Roho yake haiwezi kushindana na mwanadamu, kwani yeye ni nyama.
Ni kauli ya nani hiyo?
Asema Bwana wa majeshi.
Ni kauli ya nani hiyo?
Asema Bwana wa majeshi.
Sabato.
Sabato hata Sabato, wanadamu watakusanyika mbele za Mungu. Tena niliwapa Sabato zangu kuwa ishara kwenu, kati ya mimi na ninyi, mpate kujua mimi ni Bwana. Tena niliwapa Sabato zangu kuwa ishara kwenu, kati ya mimi na ninyi, mpate kujua mimi ni Bwana. Kwa hiyo mwana wa Adamu ndiye mwana wa Sabato, ikumbuke siku ya saba uitakase ni yake Muumba wako. Kwa hiyo mwana wa Adamu ndiye mwana wa Sabato, ikumbuke siku ya saba uitakase ni yake Muumba wako.
Mbinguni je, itakuwaje?
Na tena itakuwa mwezi mpya. Sabato hata Sabato, wanadamu watakusanyika mbele za Mungu.
Mbinguni je, itakuwaje?
Na tena itakuwa mwezi mpya. Sabato hata Sabato, wanadamu watakusanyika mbele za Mungu.
Ni kauli ya nani hiyo?
Asema Bwana wa majeshi.
Ni kauli ya nani hiyo?
Asema Bwana wa majeshi.
Roho
Roho yake haiwezi kushindana na mwanadamu, kwani yeye ni nyama.
Roho yake Bwana.
Roho yake haiwezi kushindana na mwanadamu, kwani yeye ni nyama.
Ni kauli ya nani hiyo?
Asema Bwana wa majeshi,
Ni kauli ya nani hiyo?
asema Bwana wa majeshi.
Sabato.
Sabato hata sabato, wanadamu watakusanyika mbele za Mungu.
Haya, sabato hata sabato watu watamwabudu Mungu, na leo tuko hapa kwa ajili ya kumwabudu. Nimepata heshima sana ya kuwa na mchungaji Jeremia Izungu. Yeye ni mkurugenzi wa